Mnamo tarehe 22 mwezi wa 3 2019, dada huyo alifika POG kuonana na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kwa ajili ya maombezi.
Come out! Out! Come out! Go! In the mighty name of Jesus, you evil spirit, huna mamlaka ya kuchukua roho yake. Anza kuondoka. Tweka. Nani amekutuma?
Akiendelea kuombewa, roho chafu iliyokuwa ndani yake ilijidhihirisha na kutoa siri nyingi za giza.
Nani amekutuma kwenye maisha yake? Nani amekutuma?
Bibi yake.
Nani?
Bibi yake.
Wa kutoka wapi? Amekutuma fanyeje? Eh? Ukishamua bibi yake anaitwa nani? Nani? Bibi yake anaitwa nani? Nani? Sema. Sema. Sema.
Yeye anafanikiwa kwa nini anaombea ndugu zake?
Sema.
Kwa nini anaombea ndugu zake? Kwa nini?
Wewe nani? Nani wewe? Nani?
Kutoka Mpanda.
Mpanda wapi? Mpanda wapi? Jina lako nani?
Donata.
Jina lako nani?
Donata.
Doda?
Donata.
Donata. Huu nani yako?
Jukuu.
Nani yako?
Jukuu wangu.
Mjukuu wako upande wa nani?
Mtoto wangu.
Mtoto wako yupi?
Mama yake.
Mama yake? Na mtoto wako wewe? Kwa nini unataka kuharibu maisha yake? Kwa nini?
Sitaki afanikiwe.
Kwa nini hutaki afanikiwe?
Nimemtafuta sana. Sitaki afanikiwe.
Anza kuondoka. Come out! Out! In the mighty name of Jesus. Magonjwa ya kuwashwa ya kushwa. Toa hivi vitu vyote. Toa. Toa. Come out. Yes. Come out. Yes.
Hawezi kula.
Tapika. Yes. Toa. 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 Haya masumu aliyoweka Mungu wa kiroho. Tapika yote. Tapika. Tapika. In the mighty name of Jesus. Come out. Toa vyote. Come out. Come out. By the fire of the Holy Ghost. By the fire of the Holy Ghost. By the fire of the Holy Ghost. I flush your body in the blood of Jesus. I flush your body in the blood of Jesus. Yes. Yes. Tapika vyote. Yes. Yes. Jesus. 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 Name of Jesus.
Ana jina langu huyu. Hataki jina langu, hataki. Hataki jina langu kwa nini?
Ana nini?
Hataki. Jina langu analo.
Tulenga chifu kama mfuko wa furaha. Ana nini?
Ana jina langu.
Jina lako, jina gani?
Anaitwa Sizia.
Sizia. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa nani? Naitwa Sizia.
Sizia nani?
Sizia wa mbali.
Sizia wa mbali? Anza kuondoka, anza kuondoka. Anza kuondoka. Ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo.
Nikitoka mimi nakufa jamani, nakufa jamani. Nitakufa.
Ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo. Anza kutoka. Toka. Toka. Come out. Yes, yes. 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 Foot. In the mighty name of Jesus, I set you free. Be free. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Tuna vitu vilikuwa tumboni ulikuwa huwezi kula.
Sijala na siku labda ya 10 na kitu.
10 na kitu. Kuna kula nini sasa?
Maji.
Maji. Siku ya ngapi?
10.
Mtani chakula. Una siku ya 10 na kitu huja kitu. Unakula unakunywa maji tu. Njoo, njoo. Kaa pale hapo. Bibi chakula, sawa? Kaa hapo. Kwa ulikuwa ukiona chakula unaona nini? Sikia amekula? Ile chakula pa kwa chakula haraka sana. Na soda. Unanywa soda gani? Unanywa juisi? Fanta nani mgeni mkimbilia Fanta orange haraka, Fanta orange.
Na kwamba mshike sana Mungu. Sawa? The blood of Jesus. Ikawe uponyaji.
Kwa muda wa siku 12 hakuweza kula, lakini baada ya kufunguliwa kutoka katika kifungo cha mwovu Ibilisi, alikuwa huru na akaweza kula chakula hapo hapo.
Yeah. Mungu anakupenda, uwe na amani tu. Uwe na amani. Mungu anakupenda. Usilie. Basi. Uwe na amani, kula chakula vizuri mpaka kumaliza, sawa? Kula mpaka kumaliza hapo. Devil is a liar.
Tazama akimshuhudia Bwana Yesu kwa makuu aliyomfanyia yeye na familia yake baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Utukufu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niko mbele yenu kanisa, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na Roho Mtakatifu akanisaidia hichi ninachokishuhudia mbele zenu. Mimi kwa majina naitwa Digna Abraham, ninakaa Tabata. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kunipa uhai hata saa hii, kwa sababu sikuweza kujua kama nitafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kufika mahali hapa nilifika baada ya kumshirikisha dada yangu anasali mahali hapa, lakini mimi pia nimeokoka, nilikuwa nasali kwenye kanisa lingine. Lakini ilikuwa siku moja nimekaa nyumbani Ijumaa, nilisikia tu roho imenivaa, nikaanza kukosa pumzi, nikaanza kushindwa kuhema, nikawa sasa siwezi kuongea tena, nawaangalia tu watoto wangu. Nilikuwa nimekaa, nilichofanya niliwaruka, nikaenda chumbani, nikaenda kumwambia Bwana Yesu, nikaenda kulia nikimwambia Bwana, kumbuka zaka zangu, kumbuka dhabihu zangu Mungu, unataka kunichukua. Basi nikawa tunamuomba Mungu nikilia, nikiomba rehema. Wakati niko hapo nikawa sielewi kinachonipata. Baadaye nikapata amani ya kusoma neno la Mungu. Nikawa siongei nao sasa nyumbani. Nikawa tu nimekaa kimya na waangalia, lakini nasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio sana. Nikahangaika na hiyo hali. Jumatatu nikajitahidi kwenda ofisini. Basi nilipofika ofisini nikaanza kama nataka kurukwa akili, siwezi kutazama watu. Wale watu ambao walinizoea ofisini wakawa hawawezi kunielewa. Ni neema ya Mungu ikaniambia nijaze likizo. Nikajaza likizo. Nikasema hapana, natakiwa nimtafute Mungu kwa bidii. Nikachukua likizo, nikarudi nyumbani. Lakini nilipomshirikisha mume wangu nimechukua likizo, akaniambia, na unafanya mambo ya Mungu kila siku, unaishi kanisani kila siku, tunakoenda huko mbele tutaachana. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia neno moja, nikamwambia wewe utaniacha lakini Mungu hawezi kuniacha. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikawa naendelea kumtafuta Mungu. Nikaamka hiyo siku asubuhi kama saa 1, ile hali bado inanishika, mapigo ya moyo yanaenda mbio, nguvu zinaniisha, siwezi kutazama. Lakini nashindwa kuwaambia watoto wangu, sitaki hata wanisogelee. Bwana Yesu asifiwe. Wako hapa wenyewe wanajua, saa zote nilikuwa nalia tu. Basi nikaenda kanisani siku hiyo, nikasafisha kanisa zima, nikilia nikimwambia Bwana anione. Sasa wakati mchana nimeshasafisha kanisa zima, nimepanga viti, nikawa nimelala. Sauti ya Mungu ikanipa Yakobo 4 mstari wa 7, huzunikeni na kuomboleza, furaha yenu ikageuke kuwa maombolezo. Nikapata amani kwa Bwana, hapa natakiwa niombe rehema. Basi nikakaa kwa wiki nzima hiyo nikiomba rehema, nafunga, naomba. Lakini nyumbani hamna amani, hatuongei kabisa na mume wangu. Mume wangu anaenda kunishtaki kwa wifi zangu, wananipigia simu, wananiona kama nimerukwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Watoto wake wako wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Likizo ikaisha. Lakini jinsi likizo inavyoenda kuisha, yani bado moyo wangu unateseka. Yani kama mtu anachukua kisu ananichoma. Yani kama nakatwa katwa na mapanga, kichwa huku chote ni kinachoma, siwezi kuwa na amani. Siwezi hata kula. Nilikaa kwa siku kama 13, shahidi ni huyu dada ambaye naishi naye. Sikuwa naweza kula chochote. Chakula kikija kikifika hapa nitakula kijiko kimoja. Wakati huo nahangaika, nasema labda moyo unaniuma. Nikaenda nikachekiwa moyo, watu wanajua echo na CBG. Dokta akasema mbona moyo wako uko sawa? Sasa nikarudi nyumbani nikaripoti kazini. Nilivyoripoti kazini, nikaa siwezi tena kuona. Sasa hiyo siku ambayo nimeripoti tu, akili nikaanza kurukwa akili kama nichanganyikiwe. Ile nikajaza tena likizo niende hospitali. Ile natoka bosi wangu ananiambia wewe umeomba likizo wiki moja. Tena tena unachukua tena likizo. Nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Akaniambia haya nenda. Akati niko kwenye daladala sasa, tena naanza kuchanganyikiwa, ni kama naruka akili niruke kwenye gari. Nikamwambia Mungu naomba unisaidie. Nikawa tunaendelea kuomba. Nasimama na ile Zaburi ya 121. Nasimama na Zaburi ya 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Nikafika Aga Khan. Nikafanya appointment ya physician. Nilipofika hospitali nikafanya appointment. Daktari akaniambia nakuona saa 5. Nikafika pale. Ipoingia hospitali, kila dokta kila akinipima, akiniinamisha, akifanya hivi, akaniambia mbona sioni kama una tatizo, basi tukuingize labda una kansa ya ubongo, kwa sababu kichwa hapo kinawaka moto, yani kinawaka moto. Nikaingia kwenye CT scan, watu wa Mungu, brain iko nzima, lakini nasikia kurukwa akili nichanganyikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapo nikasema aha, kumbe ni adui ndio ananishambulia. Na hapo hapo mume wangu akawa amekuja kunifuata. Nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikasema sasa ile jioni sasa ndio hali ikawa mbaya. Ndio nikampigia ndugu yangu. Nikamwambia Bwana Yesu, naomba unisaidie kwa yule mtumishi ambaye ndugu yangu anasali, nipe kibali yule mtumishi aongee na mimi. Nikampigia simu ndugu yangu. Akaniambia mimi niko kazini lakini ngoja nikupe namba ya simu. Kabla sijapiga simu nikamwambia Bwana Yesu. Akaniambia lakini anakuaga busy apokei simu. Mimi sikumwambia ndugu yangu chochote, nikamwambia Mungu niangalie mimi, naomba akapokee simu yangu. Na kweli nilivyopiga tu simu, baba Nabii Sanga akapokea simu. Nikamwambia mimi ni ndugu yake fulani, nina matatizo baba yangu, naomba Mungu atasema na wewe jambo uniambie. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaniambia mimi sasa hivi naendesha gari, nikifika nitakwambia. Basi hapo hapo yule ndugu yangu ambaye anafanya kazi Temeke akaacha kazi, akanifuata, tukakutana, akanileta paka mahali hapa. Nilipofika hapa baba hakuniona, akasema sijapata kibali cha kukuona. Sikuhuzunika moyoni, nilichoamini nimekanyaga ardhi ya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwepo hapa mama mwinjilisti, nikamwambia mimi sihuzuniki moyoni, najua kuna jambo Mungu anataka kufanya, kwa hiyo sitaki kulazimisha, nitakuwa mwilini. Jinsi kadri Mungu aishivyo ndivyo Mungu atasema na mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi akawa ametoa appointment ya kumuona Ijumaa, nikaondoka mahali hapa nikiwa na amani kabisa, nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani vita ndo ikawa kubwa zaidi upande wa mume wangu na hata mwenyewe, mapigo ya moyo ndo yanapiga yanapiga sana. Basi nikajitahidi Alhamisi, ilikuwa Alhamisi, nikaenda kazini. Nikamwambia Mungu naomba unitetee, unitangulie kule kazini. Akati nipo njiani nimepanda kwenye bodaboda, sauti ya Mungu akaniambia, nikaisikia inaniambia ndani yangu, usiogope na kutangulia kule kazini. Na kweli nilipofika siku hiyo kazini, nilikuwa nikikaa hata sijui kazi ya kufanya, yani nakaa tu, yani nakaa na pale watu ofisi ninayofanya niko very sensitive, yani hauwezi wakakuona umekaa tu. Lakini namshukuru Mungu ile siku nikarudi nyumbani. Ijumaa ilipofika nikakumbuka Biblia inasema utii ni bora kuliko dhabihu. Baba aliniambia nimuone hapa saa 9. Yaani nikafanya kazi zangu mapema. Akati nataka kuondoka, huu mkono ukawa kama umeparalyze. Nikaa sasa siwezi kufanya chochote.
Nikasema sasa nimekaa pale sebuleni nasema, yani leo dada ndo ataniogesha jamani. Mungu hapana, sijafika kiasi cha kuishi hivi. Nikawa naikataa ile hali. Baadaye nikapata nguvu, nikajiandaa, nikapanda gari. Nilipofika mahali hapa, basi baba nikawa nimekaa tu kwa huzuni, nimeshika tama. Bado ile hali inanisumbua moyoni, mapigo ya moyo yanapiga sana. Basi ilipofika saa 1 na kitu, baba ndio nikaonana naye. Nilipofika alikuwa amekaa mahali pale. Aliniambia tu, hebu simama niangalie. Nikawa namtazama. Wakati ule nikiwa namtazama, watu wa Mungu, niliona kitu cha ajabu kwenye macho yake, yani usawa wa macho yake nikitazama. Sasa hiyo hiyo nikapoteza network, nikaanguka. Kuna watu waliokuwa mahali hapa, nilikuwa nasumbuliwa na roho ya umauti. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi akaniambia naiona roho ya mauti, na mimi ndio iliyokuwa nashuhudia. Hata nikisikia mtu amekufa, yani nikisikia tu mtu amekufa, hata anihusu, ile roho inanishika, naanza kuona kama roho inataka kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile hali nikawa siwezi kumuelezea mtu yoyote ambaye anaweza akanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi baba aliniombea na nikapata kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa nimekula kwa hizo siku kadhaa, 13 kama sikosei. Lakini watu wa Mungu, baba aliamuru niletewe chakula. Nilimaliza sahani nzima na soda juu. Bwana Yesu asifiwe.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shukrani.
Shetani ni muongo. Akati nimeshapokea hapo uponyaji, nikarudi nyumbani nikawa na amani. Jumatatu sasa nawaza sasa, hii hali itaniisha, nikifika kule kazini itakuwaje? Nitakuwaje? Na shetani anaanza kunihubiria kichwani. Nilichofanya nikachukua kwenye YouTube mahubiri ya mahali hapa, nikawa naangalia ile neno la upendo, nikawa na yani kwenye simu yangu kukawa na hayo mahubiri na nasikiliza mpaka ilipofika Jumapili nikaja kusali mahali hapa, nikiendelea kumuona Mungu ananifungua kila hatua, kila siku, kile itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu mpaka saa hizi.
Amen.
Iliyokuwa inanisumbua ni roho ya umauti ambayo nilitumiwa na mama mzazi wa mama yangu, lakini nimeshasema nimemsamehe kwa sababu Mungu yeye ndio ahukumuye.
Kwa hiyo ile hali ilikuwa inakusumbua imekata sasa hivi.
Yaani watu wa Mungu hakuna, kwa sababu hiyo siku ya Ijumaa nilivyofunguliwa nilikaa hapa pia kwenye mkesha. Nilivyokaa kwenye mkesha, ilipofika saa kama saa 10, nikati nimekaa pale nikawa nimesikia kama nimepitiwa na usingizi. Nilisikia tu kuna kitu kimechomolewa hapa kwenye moyo wangu, yani kwa nguvu. Baada ya hapo nilitetemeka mpaka tunakaribia kukucha tumalize mkesha. Nikawa tunatetemeka, siwezi kusimama, hiyo nguvu iliyokuwa ndani yangu. Mpaka asubuhi tumemaliza mkesha nikawa mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Sema roho ya mauti imeng'oka. Pigie Bwana Yesu makofi. Labda tumuulize huyu dada mkubwa mkubwa, unaweza ukaeleza nini kuhusiana na mama yako hapa?
Kwa kweli Mungu ni mwema. Namshukuru sana Mungu kwa kutenda miujiza yake.
Alikuwa na hali gani labda wewe ulivyokuwa ukimuona unamwangalia?
Alikuwa ana hali mbaya sana.
Okay. Kanisa, mpige Bwana Yesu makofi. Kwa kuwa ushuhuda unaenda mbali na we Mungu amekuponya, ameshakutoa kwenye shida uliyokuwa nayo, ameshakutoa kabisa. Wakati mwingine kuna mtu labda mzazi wake labda yuko nyumbani au huko ambako wanaangalia ushuhuda huu ambao unautoa kwa watoto wa Mungu mahali hapa, labda kuna mtu ana shida kama anapitia mambo ambayo tayari wewe uko unapitia na wewe Mungu amekutoa na yeye bado na hajui cha kufanya, unaweza ukamshauri kitu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina jambo moja tu, kwamba siku zote tutengeneze mahusiano mazuri na Mungu. Ni njia nzuri Kwa sababu shetani ni mshtaki wetu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa hauna mahusiano mazuri, atakuja kushtaki kwa Mungu. Akishakuja kukushitaki, Mungu ataruhusu. Ni kwa ajili ya jitwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Tuambie kuhusiana na mme wako, sasa hivi anaendeleaje?
Baada ya Jumapili kuchukua ile brochure mahali hapa, nilichosema kwanza, ile siku ambayo ya mkesha tulipewa matunda, nilivyochukua lile tunda nililitamkia neno, nikasema ninaamini kwamba ili tunda nitakapolipeleka nyumbani, wala sio mgumu wa kulila, akalile na moyo wake ukaruhusu, yani ukawe mwepesi kwa kuongea na mimi na kukubaliana kwa lolote ambalo nalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu sasa hivi hata juzi nimekuja mkesha, nikamwambia naenda mkesha, akasema haina shida. Na hata tukiwa tunaomba jioni kabla hatujalala kama familia, alikuwa hajagi. Siku hizi anatoka, shahidi ni watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaanza na mmoja, naamini kabisa kwamba ataifungua na familia yako kwa ujumla wake.
Amen. Na pia kuhusu hizi brochure, tusizichukulie kama vitabu, tuvichukulie kwa imani. Hizi brochure zimenisaidia. Wakati Jumapili nilipokuja kusali mahali hapa, kwa sababu shetani bado hajiamini kama ameshindwa, lakini mimi nilikuwa najua ameshindwa. Kwa hiyo bado akawa analeta vitisho. Kwa hiyo nilichofanya, nikachukua brochure moja nikaweka kwenye maziwa kule moyo ambapo unauma. Na kwa sababu ile hali ya kuchanganyikiwa nikawa naisikia, nikaiweka kichwani. Ilipofika Jumatatu, mimi ni assistant supervisor. Nilipofika kazini nikawa natakiwa nikaseme kwa habari ya ofisi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika kazini sasa, nikawa nimeiweka ile brochure kichwani kwa sababu ya ile hali ya kuchanganyikiwa. Nilipofika pale kazini, ikafika zamu yangu ya kutoa ripoti ya sehemu ninayofanyia kazi. Ile hali ikawa inanijia, nikamwambia Bwana Yesu, nimemweka Mungu wa Nabii Sanga kwenye kichwa changu, wala sitachanganyikiwa, na nitasema kama ambavyo inanipasa kusema. Na nilisema na nikasimamia ofisi vizuri kama ilivyotakiwa, na kesho yake bosi yangu akaniambia you done a great job. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Ukombozi. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu huyu hapa. Mungu akubariki sana na familia yako. Mshike sana yeye. Haleluya.
Amen.
Mshike sana Mungu, na mwisho wa matatizo yako ndo umeshafika, lakini waombee rehema sana mme wako, ndugu zako, house wiki na nani, iwe ni ofisi yako, omba tu rehema za Mungu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana.